How would you like to make $50 million?
On a warm summer's evening, on a train bound for nowhere.
Nakumbuka mara ya mwisho nilikupa review ya trailer tu ya Army of the Dead, na this time nakupa review ya movie ya Army of the Dead kwa sababu movie nimeangalia mwanzo mwisho. Of course movie ni kali, na mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusiana na movie kwa Kiswahili, na this time ni time yangu ya kukuambia kuhusiana na movie. Sasa review, nikupe plot ya movie, lakini pia nini nimekipenda na nini ambacho sijakipenda kwenye movie.
Right. If you don't mind my saying, I can see you're out of ace.
Now what if just once,
For a taste of your whiskey, I'll give you some advice.
we did something just for us?
Nitakwambia wapi ambapo unaweza ukaipata Army of the Dead. Of course sehemu ni moja tu, Hot Runners peke yake. Njoo Mlimani City ama Kinondoni Manyanya pale Hot Runners, kisha uje kuchukua Army of the Dead. Army of the Dead ni movie ambayo ni movie ya mazombi, lakini story yake ni kwamba sio kama kulitokea ugonjwa, hapana. Kuna mtu ambaye ni mwanajeshi, of course ni kama vile alifanyiwa kitu akaingiwa na huo ugonjwa, akawa anasafirishwa na wanajeshi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini wakati ni njiani wanamsafirisha, lile gari ambalo alikuwa anamsafirishia likapata ajali. Kwa hiyo jamaa akatoka ndani ya ile container ambayo alikuwa anasafirishiwa, akaanza kung'ata wale wanajeshi ambao walikuwa wanamsafirisha, na wale nao wakaanza kung'ata watu wengine. Ugonjwa ndio ukazidi kutapakaa ndani ya Las Vegas. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba Las Vegas yote ikazungurushiwa makontena pale, wale wanajeshi ambao ni mazombi tayari wakawa hawawezi kutoka mule ndani ya Las Vegas, na wale watu wengine ambao wamekuwa infected wameshakuwa mazombi hawawezi wakatoka. Kwa hiyo ile sehemu ikawa ni kama karantini ya mazombi. Sasa issue ni kwamba kuna mazombi ya aina tatu. Kuna zombi ambaye ni original, alafu kuna alpha, alafu kuna zombi ambao ni wa kawaida ambao hawajielewi. Sasa original ni yule ambaye alitengenezwa wa kwanza kabisa, alafu hao alpha ni wale ambao wameng'atwa na yule original. Yule original akikung'ata unakuwa alpha. Yule alpha akimng'ata mtu anakuwa ni zombi tu wa kawaida. Sasa wale mazombi ambao ni alpha na yule original wenyewe wana akili sana, yani wanaelewa kabisa, hawaongei lakini wanaelewa kabisa kwamba huyu hapa anataka kupiga risasi, wanapigana kabisa, wanarusha ngumi, wanakwepa, wana akili kabisa. Lakini wale ambao wameng'atwa na wale ambao ni alpha wenyewe wanakuwa hawana akili, hawajielewi kabisa. Hii ndio jinsi ambavyo hii movie ilivyo. Sasa baada ya kuonekana ile sehemu imekuwa karantini kwa muda mrefu, serikali ilichoamua ni kulipua ile sehemu kwa kutumia nuclear. Ila kuna bwana mmoja anaitwa Tanaka. Tanaka anaelewa ya kwamba kwenye ile sehemu ambayo ni karantini, ndani kabisa kuna sehemu ambayo ni kasino. Wakati hiyo infection inazagaa, kuna hela nyingi zilibaki katika safe moja kwenye hiyo kasino. Kwa hiyo alichofanya akamchukua bwana mmoja anaitwa Scott Ward, akampa mchongo. Scott akachukua watu wake kwa ajili ya kuingia kwenda kuchukua zile hela. Ila Tanaka yeye lengo lake hazikuwa zile hela, lengo lake lilikuwa ni kupata kichwa cha original ama kichwa cha alpha ambao ni wale mazombi. Akamtuma bwana mmoja ambaye akaingia katika ile mission. Alipofika yeye akamkata kichwa cha malikia ambaye ni demu wa yule original zombie. Ukiangalia movie utaelewa vizuri zaidi. Sasa kitu ambacho mimi nimekipenda sana kutoka kwenye movie bwana ni jinsi ambavyo CGI ile movie. Yaani ukiangalia yule tiger ambaye ni zombie, jinsi ambavyo imetengenezwa, yani una enjoy kinoma noma. Na kitu kingine ambacho nimekipenda sana bwana ni jinsi ambavyo wale mazombi yametengenezwa. Yaani una enjoy kuangalia movie ya mazombi. For the first time naangalia movie ya mazombi, lakini naona kama naangalia movie fulani ya kivita hivi. Ni movie ambayo imekaa poa sana. Ila kitu ambacho mimi sijakipenda kutoka Army of the Dead ni jinsi ambavyo ile story imeenda. Story imeanza na jinsi ambavyo story imeisha. Kwanza haijajulikana ule mshikaji ametengenezwa vipi au mshikaji aling'atwa au nini, yani chanzo cha ule mshikaji ambaye ni original mpaka kuwa zombie hakijajulikana kabisa ni nini, yani mshikaji kilimpata kitu gani mpaka kuwa zombie. Lakini pia jinsi ambavyo imeisha, yani imeisha inakuboa. Of course Sterling anakufa, mtu ambaye hatukumtegemea anakuja kwa Sterling, lakini mwisho wa siku naye anaonekana ni kama vile amekuwa infected.
What is this? It's a goddamn zombie tiger.
Na nikwambie tu ya kwamba sehemu ambayo unaweza kuipata Army of the Dead ni sehemu moja tu, Hot Runners. Njoo Mlimani City ama Kinondoni Manyanya pale, piga hodi, mwambie nataka Army of the Dead, movie kali ya mwaka 2021.